Muumbaji.
Muumbaji, eh? Asikie. The God who created us is the same God who redeemed us. Mungu aliyetuumba ndiye yule yule Mungu aliyetukomboa.
Umba ni yule yule komboa.
Sawa? The God who said, "Let us make man in our image, according to our likeness," Genesis 1:26, is the same one who on the cross said and cried out, "Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, my God, why hast thou forsaken me?" Bado kidogo. Anasema ule ule Mungu mwenye alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo huyo Mungu ndiye alikuwa analia pale kwa msalaba.
Eloi, Eloi.
Mbona hii mic ina misbehave?
Eloi, Eloi.
Wakati tunaingia 1 2 kwa mada ambayo ni muhimu. Umeshika statement? Nataka ikae kwa akili kidogo. Haya, nipe wewe ulikuwa na mic mzuri. Zamani iko na nini kwa nafasi. Umeelewa hiyo statement ambayo Wasabato wanasoma, wanasomeshwa? Wacha nirudie. The God, nitafutie quotation ya Dada White katika Early Writings.
Bia mago.
Anasema when God said to his son, "Let us make." Sikia hao Wasabato bwana. Tafuta quotation. Na nikawaambia hizi lesson zinaandikwa na Wakatoliki hawasikii. Mimi naniangalia na meno nini? Hasikii. Wewe unataka kuniambia hii doctrine nani ataamini? Hata kama wewe ni mwenda wazimu, utaamini? Wacha nirudie. Sikia. The God who created us is the same God who redeemed us. The God who said, "Let us make man in our image, according to our likeness," is the same one who on the cross cried, "Eloi, Eloi, lama sabachthani." That is, my God, my God, why have you so forsaken me? Talk about the reason to fear God, or even more so to give glory to him and to worship him as well. Wacha tafsiri. Wanasema hivi. Yule Mungu aliyetuumba ndiye yule yule Mungu aliyetuokoa.
Tuokoa.
Yule yule Mungu aliyesema katika Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Let us make.
Huyo huyo Mungu mwenye alisema haya maneno ndiye alikuwa kwa msalaba akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Mungu wangu.
Hiyo organization shida, shida. Naona shida. Hata kama wewe ni mvuta bangi, inaingia kwa akili. Haya, tuanze.
Early writing.
Haya, sikia. Polepole tu. Sikiza roho ya nabii inasema, tunaanza. Vitabu vya Wasabato vinasema nani alisema tuumbe mtu kwa mfano? Nakuuliza, mwenye alizungumza katika Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni nani alikuwa anazungumza?
Mungu Baba
Mungu Baba, God the Father.
and Jesus
Ndiye alikuwa anamwambia Yesu, tumtengeneze mtu kwa mfano wetu.
wetu.
Maana katika Biblia yule aliye na mfano wa yule alikuwa anazungumza ni mmoja. Tuko tunasoma Wakolosai 1:15. Inasema katika Biblia, yeye Yesu kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Tukufu wa chapa.
Inasema yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Onekana. Is the image of the invisible.
Hebu jaribu kupaza.
1, 2.
Ni hapa ama sauti. Sijui kama unanisikia. Sasa hii hata si Trinity. Sasa wanachanganya watu. Sasa hii hata sasa si Trinity. Hii inaitwa modernism. Modernism inafundisha ya kwamba ule ule Baba ndiye alishuka. Eh? Unasikia?
Yawe, yawe.
Na aliposhuka ndiye alikuwa kwa msalaba. Sawa? Alipokuwa kwa msalaba ndiye alilia akakufa. Baadaye akafufuka akaenda. Alipoenda amerudi, yeye ndiye Roho. By the way, hii ndio lesson inafundisha. Sasa hata sio Trinity hii. Maana hii hata itambui Baba na Mwana hii. Hii inasema ule mwenye aliongea ndiye aliteremka, ndiye alikufa, Sasa nashangaa wakati anasema Mungu wangu, Mungu wangu, alikuwa anaongelesha Mungu gani? Haya, anza. Maleta ning'ang'ane na.
145 early writing.
Chukua mic.
Early writing
Early Writings 145.
point 1.
Soma tu.
Soma.
145.
Mimi nataka nikupatie. Haya, soma.
Inasema Satan was once an honored angel
Inasema Satan was once an honored angel in heaven.
next to Christ.
Shetani Lucifer kuna wakati alikuwa ametukuzwa na ndiye alikuwa baada ya yeye.
Yesu.
Wewe ukitoka kwa Baba unaingia kwa Yesu, alafu nani yako kwa kiti ya tatu hapo?
Lucifer.
Mungu Roho, si ndio? Aendelea.
His countenance, like those of other angels,
Uso wake kama vile ambavyo malaika wengine
was mild and expressive of happiness.
ilikuwa na upendo na si upendo, ilikuwa na furaha. Ni uso wa Lucifer. Sikia?
His forehead was high and broad,
Forehead yake ilikuwa high na ilikuwa broad. Endelea.
showing great intelligence.
Alikuwa na intelligence.
His form was perfect, his bearing noble and majestic.
Endelea. Alikuwa majestic Lucifer. Endelea.
But when God said to his son,
But when God said to his son,
"Let us make man in our image,"
nani alikuwa ameongea katika Genesis 1:26?
Mungu
Mungu
Mungu alikuwa anamwambia nani?
mwanawe
Mwanawe. Kwa sababu mwanawe ndiye ako na image kama ya baba ya.
ya baba yake,
Hiyo ni Colossians 1:15 inasema Jesus
ni
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
Na Waibrania 1:1-3 inasema he is the express image of his father's person. Amen. Kwa hivyo Yesu ako na mfano na sura ya baba yake. Kwa hivyo yule alikuwa anazungumza katika Genesis 1:26 alikuwa ni nani? Mungu Baba. Alikuwa anamwambia nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Na tumuumbe mtu kwa mfano we. Sasa sikia, wacha nisome sana statement ndio uone. Wavuta bangi ni wengi. Sikia hii. Wacha nirudie. The God who created us is the same God who redeemed us. The God who said, let us make man in our image according to our likeness, is the same one who on the cross cried out, Eloi, Eloi, lama sabakithani. Unaona hapo? Wanasema yule yule mwenye alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu ndiye alikuwa. Yaani kwa kifupi, wa Sabato leo wanafundisha Mungu Baba ndiye alikufa kwa msalaba. Kwa kifupi. Yaani Mungu Baba aliteremka duniani ndiye alikuwa anakufa kwa msalaba.
Msalaba.
Umeshika hiyo point? Umeshika? Kwa hivyo kwa kifupi, the General Conference SDA has rejected the Father and the Son.
And the Son.
Umeona, wame reject. Hakuna Baba na Mwana. Unaona? Hawako. Unaona? Yule ambaye aliteremka ni Baba. Baba ndiye alilia, Mungu wangu. Sasa Baba anaambia Mungu wangu ako wapi mbinguni? Mwenye alibaki ni nani? Kama Baba ndiye alikufa kwa msalaba. Na hii vitu yote imeanzia wapi? Imeanzia kwa kukubali ishara ya Roma. Wote waliokubali ishara ya Roma ndio ilikuwa mwanzo wa kufa kiroho. Maana mtakataa Mungu wenu. Mtakataa Mungu wenu. Na Biblia ikasema watafanya nini? Watabadilisha Mungu wao. Wamebadilisha Mungu, katenda dhambi. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza wanaposema fear God, ni God gani anayehubiri? Ni yupi? Iko sawa? Nakuja hapa nipatie hiyo Biblia. Nataka tutafakari napoendelea kidogo. First John chapter 2 verse 23 inasema hivi: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kwamba Yesu ni
Kristo.
ni leta hiyo, mimi nitang'ang'ana nayo.
No, kitu mpaka huko.
Leta. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Sikia tabia ya mpinga Kristo ndio tupige hatua.
Inasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Ila ehe,
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Biblia inasema huyo ndiye mpinga Kristo. Soma wewe. Wewe soma.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Huyo ndiye mpinga Kristo, ati yeye amkanaye
Baba na Mwana.
anasema hatambui na atambue.
Baba hatambui Mwana.
Kwa hivyo nani alikufa kwa msalaba? Ni baba ama ni mwana? Na hawa anasema ni nani alikufa? Nani alikufa?
Baba.
Sasa tunapiga hatua. Baba amewahi kanyaga hii dunia, tunapiga baba tangu dhambi. Tuanze tangu dhambi. Kwanza Biblia inasema katika Mwanzo 2 baba alikuwa anatembea duniani kabla dhambi haijaingia. Wakati Adam anaenda kujificha, si baba alikuwa anatembea? Kusoma hiyo. Alafu tuulize, kutoka wakati dhambi imeingia, baba aliwahi onekana tena huko? Hii ni shida. Uko na quotation? 1 SB eh? Lakini soma kwanza Mwanzo 2. Tunauliza Biblia. Baba aliwahi kanyaga hii dunia lini? Maana kulingana na lesson ya SDA New Organization wanasema ule baba ndiye alikuwa kwa msalaba, anasema Eloi Eloi lama sabakthani. Hapo watu wataulizwa maswali kama ni baba ndiye alikuwa kwa msalaba, Mungu Baba, nani alikuwa amebaki mbinguni na mwana alikuwa wapi? Shida hiyo ni shida. Adamu akasikia sauti miguu ya, sauti ya Mungu akitembea. Tafuta hiyo andiko. Mwanzo ngapi? 3:8, soma.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Alafu
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
subiri. Kwa hiyo ilikuwa kawaida ya Mungu kutembea katika Edeni.
Edeni.
Dhambi haikukuwa. God communed with Adam face to face. Hiyo ndiyo wakati baba alikuwa anatembea dunia.
Duniani.
Haya, si dhambi imeingia? Tuone kama atawahi teremka tena. Baada ya dhambi, nani walikuwa wanazungumza na wanadamu baada ya dhambi? Unajua ni nani? Haya, soma.
God gino golo koso.
Sikia. Sikia sasa. Maana nimeshangaa Mungu Baba alikuja akakula akachoka, yeye ndiye alikuwa kwa meli.
Apani gicho marach.